Sasa hizi mheshimiwa.
Salama, habari za hapa?
Safi, karibu.
Unaendeleaje?
Hivyo hivyo taratibu, tunamshukuru Mungu.
Vipi na kazi?
Hivyo hivyo taratibu, kama unaona tunapambana, tunajaribu kusukuma ile gurudumu.
Hongera sana. Ndiyo.
Ndio.
Hii gereji yako ni gereji kubwa, inaonekana ufanisi wako wa kazi ni mzuri. Unaweza kuwa umeajiri vijana wangapi hapa?
Vijana kama 20 tuko tunapambana nao.
Na utaalamu huu wameupata kutoka wapi?
Tumefundishana sisi wenyewe kwa wenyewe hapa, wamekuja manyoka mpaka wamekuwa mafundi.
Na wewe unafikiri wanahitaji nini zaidi? Kwa mfano ukiangalia hawa vijana, naona kila mtu yuko kwenye kazi yake na kazi inafanyika. Na hii gari ni mpya ama ni gari ambayo imetumika kwa muda mrefu?
Hii ilikuwa imetumika kwa muda mrefu, tukainunua kama sisi, tukajaribu kuirekebisha, lakini na matatizo makubwa sana.
Ndiyo. Ina matatizo gani?
Kuna kampuni moja inaitwa Heritage,
Ehe.
walituuzia hii gari kwa dhumuni la kuja kuitengeneza, angalau hata tupate mteja tuweze kupata hapo faida kidogo, riski, tuende kujiendeleza.
Ndiyo. Ndiyo. Rizi.
Lakini sasa dakika ya mwisho dokumenti zimekwama.
Ilikuwaje kuwaje unafikiri mpaka ukaipata hii gari? Wewe ulipata kwa kampuni yenyewe au uliipata kwenye mnada?
Ilikuwa ni mnada,
Mnada ambao ulitangazwa kwenye magazeti.
ndio
Na ukafuata process zote kununua
tukafanya process zote na tukawalipa through account
kwenye akaunti yao ya kampuni.
ya Heritage.
Kwa hiyo tatizo mpaka sasa gari hii kwa nini inashindwa kutoka au kwenda kuendelea na biashara zingine?
Tatizo kila nikiwafuatilia wananiambia kwamba imekwama TRA, iko blocked, hawezi kufanya transfer. Kwa hiyo niendelee kusubiri. Nimesubiri, nimekaa muda mrefu sana. Hii gari kwanza nilivyoichukua ndani ya wiki moja ikaja kakamatwa na polisi.
Ndiyo.
Wakakuta tumefanyia mechanics, tumeifumua, tumetega juu. Wao wakaniambia bwana, samani hii gari ina matatizo. Nikamwambia matatizo gani? Wakaniambia bwana, maelekezo tukienda polisi ndio tutakwambia kwamba ina shida gani.
Ndiyo.
Basi wakanisimamia maskari,
Ni maskari.
walikuja kama watano hivi. Basi tukairudishia, ikachukua muda kama masaa 5 kumaliza. Then tukaipeleka polisi. Kufika pale wakaniambia bwana, samahani, hii gari ulinunua Heritage? Nikamwambia ndio. Bwana, anayelalamika mwenye gari anasema kwamba gari lake limeuzwa sio kihalali. Kwa hiyo sasa hii gari wewe andika statement kama unavyotakiwa, kama ulivyoinunua. Nikaonyesha risiti za benki, mikataba, nikaandika maelezo yangu. Wakaambia basi wewe nenda tutakuita. Basi nikaondoka. Baada ya mwezi mmoja nikaenda kwa RCO kulalamika. RCO akaambia mlete OCCID, akaitwa.
Ndiyo.
OCCID akasema bwana, hii kesi nimesikia lakini nimeifuatilia. Ndio RCO akaambia bwana, naomba huyu mtu apewe haki yake.
Haki yake.
Ndio nikapewa gari. Ndio nikaja nikaimalizia kuitengeneza. Lakini bado dokumenti zinanisumbua mpaka leo.
Asante sana. Kwa hiyo wewe unafikiri mpaka hapo ulipo kama serikali unataka tukusaidie nini? Kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambapo ni wajasiriamali, lakini pia umejiajiri na umeajiri Watanzania wenzako. Tatizo hili unaloliona wewe kama serikali unahitaji nini kwa sasa hivi, tukusaidie kitu gani?
Nilikuwa naomba msaada wa serikali nisaidie kupata dokumenti za hii gari, au Heritage wachukue gari lao warudishie mimi hela yangu niliyonunulia na gharama zangu nilizotumia mpaka gari unavyoiona sasa hivi inaonekana kwenye hali ya upya. Sasa mwanzo ilikuwa mbovu.
Hongera sana. Katika juhudi zote ambazo tunatakiwa tuzifanye, basi na kwanza nikupongeze kwamba umetii masharti na wewe ni mtu muungwana, unalipa leseni, unalipa kodi zetu za mapato za serikali bila shida, na ndio maana hukubugudhiwa sehemu nyingine.
Ndio. Ndio. Zote nalipa, ndio. Ndio.
Na hili tunalichukua kwamba ni tatizo ambalo inawezekana si Mtanzania wewe peke yako, wako Watanzania wengi wenye moyo na uzalendo kama wa kwako wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikiwa nimefika hapa nashukuru sana, lakini ukisoma katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, sisi ni miongoni mwa viongozi ambao tunataka tusikilize kero na tuwatafutie majawabu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na kwa kuangalia haraka haraka, bado hapa kuna tatizo toka kuanzia ukopeshaji wa hii kampuni, lakini wewe wamekuuzia.
Ndio. Ndio.
Baada ya kukuuzia hawakuwa na muda wowote wa kuangalia mteja wetu tulivyouza, je, anatakiwa apate stahiki zote? Manake unapofanya transfer lazima ulivyowalipa hela yao yote wangetakiwa kukabidhi kadi original ya gari iwe iko under transfer.
Ikiwa na transfer, ndio. Ndio.
Kilichoshindikana ni TRA.
Ni TRA.
Kwa hiyo labda mimi niungane na wewe, nitaiomba serikali, lakini katika kuiomba serikali nitafanya ufuatiliaji Na nakala za hizi document nitaomba niwe nazo.
Nitashukuru sana. Sawa sawa.
Lakini kwa sababu kama wote tunafahamu, Watanzania wote, kwamba tayari bunge lilikwisha pitisha sheria ambazo zinazitaka taasisi za fedha zinapoweka na zinapopewa dhamana, basi zihakikishe zile mali ziko katika mazingira salama.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Lakini pili, wanaposhindwana, basi hata wanapokwenda kwenye mnada, huo mnada uhakikishwe vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinajua, lakini kuhakikisha wanamlinda wenyewe na wanakulinda wewe ambaye unahitaji vifaa hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwenye hii gereji na tunafanya naye kazi, kwa kweli ni kitu cha kusikitisha sana. Yeye alinunua gari kwenye mnada, mnada uliotangazwa wazi kwenye magazeti na vyombo vyote. Amefikisha gari hapa, amefungua, ameanza kutengeneza, polisi wamekuja kulichukua gari. Gari limekaa polisi karibia mwezi mzima. Lakini tumshukuru RCO kwa sababu alirukia hili tatizo, na tulipofika pale akasema kwamba hii gari iachiwe kwa sababu namuona mwenye hili gari yuko na documents zote na ni sahihi, sio gari ya wizi. Kwa hiyo gari liondoke hapa, sitaki kuliona eneo la polisi. Gari tukalirudisha hapa. Lakini cha kusikitisha, hii kampuni ambayo imeshiriki katika kuuza hili gari, wao wako kimya tu, hawasaidii chochote, wako wamekaa kimya, aziifu wao hawana tatizo lolote. Huyu anateseka, amenunua gari ili atengeneze kwa gharama yake, ameongea gharama, auze apate faida. Wateja wanakuja hapa kila siku, lakini hawezi kuuza.
Jina naitwa Thomas Mamuya, ni fundi hapa Join Motors upande wa mechanics. Hapa tuna tatizo moja, ili gari tunaliona mbele yetu hapa. Ili gari bosi wetu alinunua lije hapa garage tuweze kufanya ufundi. Cha kushangaza, katika harakati tunaanza kufanya kazi, polisi walikuja hapa wakatufanyisha kazi haraka kwamba fanyeni haraka, hii gari ni kama vile ni ya wizi vile. Wakachukua ile gari kabla hajamaliza hata vizuri, ikapelekwa polisi. Sasa bosi wetu akawa anafuatilia kule polisi. Baada ya mwezi ile gari ikawa imekuja hapa. Sasa tulipokuwa tunadai hata hela yetu kwa bosi tulifanya kazi, bosi akawa anasema kwamba ile gari bado TRA wanamsumbua kwa wale watu walionunua ile gari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujapata haki yetu.
Kwa jina naitwa Emmanuel Richard. Niko Join Motors and Tours Company Limited. Kiukweli kuhusiana na ishu ya Heritage Insurance Company, kwa jambo ambalo wamelifanya halikuwa sahihi, kwa kuwa walichokuwa wamekihitaji walikitoa kama tangazo. Sisi kama wateja tukaamua kutekeleza wajibu huo wa kufata utaratibu na wa kufanya utaratibu wa kulipa hiyo gharama za kununua gari. Lakini ni kiukweli mimi kama shahidi na mmoja wa watu wahusika wa kuwa kwenye kampuni nilifanya utaratibu huo wa kudeposit salio la kwanza na salio la pili la karibu milioni 35. Sasa mwisho wa siku katika kukabidhiana dokumenti ikaja ikaleta matatizo, na matatizo yameanzia kwamba baada ya sisi kumaliza salio na kuonyesha slip, wakasema kuna mtu ambao ni mteja mwingine naye hakuridhika kulingana na wao walichokihitaji wao. Kwa hiyo tunaomba kama ni taasisi husika ambazo zinaweza kufuatilia hii kampuni na kujua mazingira halisi ya mfumo wao ufanyaji kazi na mazingira ya utapeli, kwa sababu tumefanya utaratibu wote wa kisheria na dokumenti tunazo, na ndio maana tumempa dada yetu kama ushahidi kwamba na mimi ni shahidi kwamba tumeenda nimefanya kutransfer hizo pesa na kuwalipa wao kampuni. Sasa tunakuja kwenye masuala ya dokumenti tumeishia pembeni. Kwa hiyo tunaomba taasisi zinazohusika kama zinaweza kufuatilia hili jambo na haki yetu ya msingi iweze kuwepo, kwa sababu leo wanatuambia gari sio ya kwetu kwa sababu hatujapewa dokumenti husika, na hiyo ni kampuni kubwa na sio jambo moja limewahi kutokea, wanasema ni jambo limetokea zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo tunaomba lifanyiwe kazi.
Wa Tanzania, leo tarehe 18 mwezi wa 6 nimefika kwa mjasiriamali Njoeni Workshop ambapo ni Mtanzania amejiajiri na ameajiri Watanzania wengine zaidi ya 20 wanamtegemea yeye. Lakini tatizo lililonileta hapa na Nimekuja kutatua au kumsaidia namna ya kuweza kuachana au kuachana na taratibu ambazo zimekwenda nyuma ya utaratibu wa kiserikali. Ndugu Paul ambaye ndio mmiliki wa gari hii ambayo mmeiona na tumezunguka tumeangalia, ni Mtanzania ambaye analipa kodi zake serikalini, ameajiri wenzake na wenzake wanatumia, wanamtegemea kwa sababu wanajiingizia kipato. Lakini ukisoma kwenye ilani yetu ya uchaguzi ile ibara ya 186 sitainukuu yote, lakini kazi zetu tukiwa viongozi ni kuhakikisha tunawatembelea wananchi. Manake kazi ya kiongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ni kuwa karibu na wananchi, kuwatembelea, kusikiliza kero zao na kuhakikisha anawatafutia majawabu. Kwa tatizo nililoliona hapa, kwanza lina mambo mawili. La kwanza ni namna sheria na taratibu zilizobadilishwa bungeni kupitia wizara yetu ya fedha kuhusiana na makampuni ambayo yanajihusisha na ukopeshaji kwa riba. Sasa mtu kama huyu anasababishiwa matatizo pasipo yeye kujua, kwa sababu yeye ni mlipa kodi halali wa Tanzania na amefuata sheria za kununua gari lake. Anapokwenda kununua gari mnadani, kumbe lile gari lina matatizo baina ya muuzaji na kampuni ya ukopeshaji wa fedha. Na kampuni la Heritage Finance hili sio geni, limekuwa na tabia hizo za kuuza bidhaa na mali za watu, dhamana za watu pasipo kuwakabidhi dokumenti zao. Kwa hiyo kupitia mfano huu, ni mfano halisi na dokumenti ninazo, kiasi cha shilingi milioni 35 zimelipwa. Mtu amefanya transfer lakini ameshindwa kupewa kadi kwa sababu yawezekana kabisa alikoichukua hiyo kadi mikataba haikuwa mikataba sahihi. Lakini kwa kuwa tatizo liko kwenye kampuni ya ukopeshaji na sio kampuni ya mteja, kwa hiyo tuziombe wizara mbili ambazo zinahusika, mmoja wapo ikiwa wizara yetu ya Sheria na Katiba. Nitachukua jambo hili na kwenda kumuona ni namna gani wanaweza kuwasaidia wananchi. Huyu ni mwananchi mmoja ambaye mwenye nguvu ambaye amejitokeza. Hatujui ni Watanzania wangapi wanaumia kwa kutokujua sheria na zinavyovunjwa bila kuogopa kitu. Lakini mwisho tunamsikia Dr. John Pombe Magufuli kila anaposimama anawaambia watumishi wetu wa serikali, viongozi mbalimbali wabadilike. Na sasa yeye ni rais wa wanyonge, rais anayewategemea watu wanaofanya kazi. Kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu anatafuta jasho yake. Hii ni jasho ya mtu ambayo imechukuliwa pasipo maelezo, ni kwa njia ya udanganyifu au njia ya kitapeli. Kwa hiyo mimi pamoja na mhusika tutashirikiana naye kwa sababu amenipa document na malipo halali yameingia kwenye hiyo kampuni. Lakini kwa kuwa tunafahamu kabisa tatizo la kampuni ya Heritage ni kubwa sana na limefanya madhara haya si kwake yeye tu, wako waliouziwa nyumba, wako waliouziwa magari, wako waliouziwa vitu vingi tu pasipo utaratibu. Kwa kuwa hili liko chini ya wizara mbili, nitahakikisha na dokumenti hizi nafika kwa waziri mwenye dhamana ambayo ni waziri wa fedha kwa ajili ya kusimamia hii sheria waliopitisha bungeni. Je, bado ina madhara, inatumika? Na kama inatumika ni kiwango gani itafika kutafsiriwa kwa wananchi wa hali ya chini? Lakini pili, nitamuona waziri kaka yangu Mwigulu Nchemba kwa ajili ya kuweka masuala ya kisheria. Mtu anapopata na hili tatizo, kampuni limehusika, limemuuzia kitu ambacho kina matatizo. Sasa kwa nini anasumbuliwa mteja badala ya kusumbuliwa ile kampuni? Na hapa nishukuru sana TRA kwa sababu yenyewe kama yenyewe imefuata taratibu zake. Tatizo naliona, bado tutaendelea kulidili na kampuni iliyofanya, manake tunasema huu ni kama uuzaji ambao kusopata utaratibu, na kama ni kumtapeli mtu kwa sababu umepokea milioni 35, unamwambiaje mtu apambane wakati unajua kadi uliokuwa nayo wewe haiwezi kufanyiwa transfer kule TRA? Niwashukuru sana, lakini nikutie moyo kakaangu Paul kwamba serikali hii sio serikali iliyopoteza ile iliyopoteza, ni serikali inawatambua ninyi na tunawahitaji. Rais wenu ambaye ni rais wa wanyonge yuko kuwatetea wanyonge na kuhakikisha haki ya kila mtu unaipata. Kwa kupitia nyaraka hizi ni kuhakikishie haki yako utaipata, na kama wameshindwa kufanya biashara wakulipe pesa yako, wachukue gari lao wakakae nalo wenyewe ili waendelee kufanya shughuli zao.
Asante sana.